Waziri wa mambo ya nje wa Marekani, US Secretary of State Marco Rubio, rasmi ameikamata ndege ya pili ya serikali ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro kwa niaba ya serikali ya Marekani jana Alhamis, na itapelekwa Miami miezi kadhaa ijayo. Sasa kwa miongo kadhaa kumekuwepo na vuta ni kuvute kati ya Caracas na Washington. Na kukamatwa kwa ndege hii kunafuatia kukamatwa kwa ndege nyingine iliyokamatwa mwaka jana mwezi Septemba, na ndege ile ilikamatwa Jamhuri ya Dominica ikapelekwa Florida. Ni Florida, Florida.
Inategemea tu, neno ni hilo hilo.
Ah, ni Florida.
Yes.
Okay. Sasa kwa mujibu wa Edwin Lopez, mwambata wa uchunguzi wa Marekani Homeland Security huko Santo Domingo, ndege zote zilitumiwa na maafisa wa Venezuela, maafisa waandamizi kwenye serikali, kwenye safari zao mbalimbali. Lopez ameongeza kwamba ndege iliyokamatwa jana aina ya Dassault Falcon 200 EX yenye namba mkiani YV 33600 ilikuwa kwenye vikwazo vya Marekani. Ndege hiyo imekuwa ikishikiliwa huko Santo Domingo toka Aprili 2024. Rubio akiwa Jamhuri ya Dominica kwenye ziara yake kama mwanadiplomasia wa juu, ziara ya kwanza, alikuwa akishuhudia wakati ile warrant inabandikwa kwenye mlango wa ndege kwamba tumeikamata hii sasa inapelekwa kule.
Mhm.
Sasa 2017 PDVSA ama kampuni ya mafuta ya taifa ya Venezuela ilinunua ndege hiyo kutoka Marekani, lakini baada ya PDVSA kuwekewa vikwazo, ndege ilifanyiwa service mara kadhaa kwa kutumia vipuri toka Marekani, jambo linalokiuka controls za export za Marekani pamoja na sheria ya vikwazo.
Mhm.
Lopez alimueleza Rubio kuwa ndege hizo zitaipa Marekani tunu ama dofina, unasema treasure trove ya habari za kiintelijensia, ya taarifa za kiintelijensia.
Mhm.
Uchunguzi wa muda mrefu umekuwepo kwa mujibu wa mwanasheria mkuu wa Marekani Mark Garland kwa wakati ule. Ndege ya kwanza ilinunuliwa kwa dola milioni 13 kutoka ilinunuliwa na kampuni ya Shell.
Mhm.
Halafu ikaingizwa Venezuela kimagendo.
Kinyemela.
Ikitumika na Venezuela, ikitumika na Maduro na wahuni wake. Wameandika and his cronies.
Okay.
Sasa Bwana Mutente, hebu tuambie vuta ni kuvute ya Marekani na Venezuela hasa baada ya uchaguzi, kisa nini?
Mhm. Yeah. Unajua mgogoro wa muda mrefu kati ya Marekani na Venezuela ni kuhusiana na siasa za Nicolas Maduro.
Maduro,
Na unafahamu Nicolas Maduro aliingia baada ya Hugo Chavez.
Hugo Chavez,
Very charismatic. Yeah, Hugo Chavez ni mmoja ya viongozi waliokuwa wanapendwa sana duniani kote, ingawa alikuwa na msimamo wa kisoshalisti mkali wa kisoshalisti
Sana duniani kote actually. Of course. Yaani tulikuwa tunamlinganisha kidogo na Fidel Castro.
wa Cuba. Sasa tangu ameingia madarakani, Nicolas Maduro analaumiwa kwa kutokuzingatia haki za binadamu, lakini pia masuala ya kidemokrasia.
Of course, siku zote.
Mfano mzuri, uchaguzi uliopita wa Venezuela kulikuwa na vyama takriban kama 16 walioamua kumuunga mkono Maduro.
Exactly.
Sasa Maduro alichokifanya, ile karatasi ya kupigia kura, picha zake zikawa sehemu yake ya Maduro, alafu ikawa sehemu ya vyama vingine 16 kuna picha ya mtu huyo
Na kwenye vyama
Mmoja.
mmoja.
Kwa hiyo ina maana kama vyama vingine havikusimamisha.
Kwa hiyo wewe yani utamchagua tu yani sehemu ya kuchagua Maduro ni kubwa kuliko watu wengine.
Iliwahi kutokea pia hapa kwetu, eh?
basi matokeo yake sasa mbinge mbinge wamenyamata ndege na mambo yataendelea.
Sawa.
TikTok.